Na mtazamaji wa Channel 10, sasa ndio ile ngwe ya kudondolea yale yaliyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti mbalimbali ambayo tayari yametufikia mezani kwetu, na ninaanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, kama nilivyotangulia kusema awali, leo ni ripoti ile. Habari Leo linaandika ripoti ya Makonda kuwafikia wakubwa. Klabu jukwaa la wahariri wa habari, klabu ya waandishi Dar es Salaam walaani uvamizi wa kituo cha Clouds. Pichani mwenyekiti wa kamati maalum iliyokuwa ikichunguza tuhuma dhidi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda za kuvamia ofisi za kituo cha Clouds Dr. Hassan Abbas kushoto, akikabidhi taarifa ya kamati hiyo kwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye jana jijini Dar es Salaam. Habari nyingine inasema CCM wafikia 300 ubunge Afrika Mashariki, lakini askari wawili mbaroni wizi wa mafuta ya ndege ile ya Bombardier ile. Rai nguvu ya hoja Alhamisi linaandika Makonda atengwa kwa maandishi makubwa kabisa, lakini kuna nukuu hapa. Freeman Mbowe anasema aliwataka viongozi wote hii ni Mbowe, kumbe ni kuhusiana na swala Makonda. Mbowe yeye aliwataka viongozi wote kuanzia ngazi ya mtaa, madiwani, mamea na wabunge wa chama hicho kinachoongoza jiji la Dar es Salaam kutompa ushirikiano wa aina yoyote mkuu huyo wa mkoa kwa kile alichokiita anaudhalilisha mkoa huo. Nape Nnauye anasema jambo hili linatishia, sio linatishia, kumradhi, jambo hilo linatisha kwa sababu halijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu na wala majirani zetu, ukiacha pengine Burundi ambao nilisikia wakati ule wanataka kumpindua rais aliyepo madarakani. Hii ni jambo ambalo linatokea wakati watu wamefanya mapinduzi halafu wanavamia vituo vya utangazaji kutangaza mapinduzi yao. Hiyo ni nukuu yake Waziri Nape Nnauye. Uhuru. Uhuru lenyewe linaandika polisi wanaswa wakiiba mafuta ya ndege za JPM, uchunguzi wa baini yameingizwa Uswahilini. Ndivyo linavyoandika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Pichani mwenyekiti wa CCM Rais Dr. John Magufuli akimsindikiza mjumbe wa kamati kuu na katibu mkuu wa chama cha kikomunisti cha China CPC, huyu anaitwa Guo Jinglong, wa pili kushoto, baada ya mazungumzo yao Ikulu Dar es Salaam jana. Kushoto ni makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula. Zanzibar Leo, mwaka mmoja wa awamu ya pili madarakani, Dr. Shein amwagiwa pongezi. Haya, vijana wafurika kuchukua fomu za ubunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mtanzania fikra ya kinifu ni uvamizi 100%. Ndio linavyoandika gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu na dondoo kadhaa kadhaa kuhusiana na ripoti ya Nape. Kamati ya Nape imejiridhisha kuwa Makonda alivamia Clouds akiwa anaendesha gari mwenyewe. Makonda kuhojiwa, alitafutwa kwa simu hakupokea. Alipofuatwa ofisini kwake akatokea mlango wa nyuma. Hizo ni baadhi ya nukuu zilizopo kama dondoo kuhusiana na ripoti ya Nape. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika uamuzi mgumu kwa Makonda, waandishi wa msusa rasmi, atakiwa kuomba radhi. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika Makonda afyandwa, ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Atokea mlango wa nyuma kukwepa kuhojiwa na kamati ya Nape. Madudu zaidi yafichuka uvamizi Clouds TV, tume ya utawala bora ya laani. Haya, kuna habari nyingine inasema askari waiba mafuta ya Bombardier. Haya. Jukwaa la Wahariri, DCPC wamtupa jela. Hii ni kuhusiana na stori ya Makonda kufiandwa ilikuwa inaendelea huku chini. Daily News yenyewe linaandika kuhusiana na mradi wa umeme wa makaa ya mawe wa Liganga na chuma cha Mchuchuma. Huu ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa, sasa kuanza rasmi mwezi ujao.
Sasa hivi serikali tunahabarishwa na gazeti hili kuwa serikali sasa inaweka sawa mambo madogo tu yaliyobakia na wawekezaji, ikiwemo la viwango vya nishati ya umeme. Haya, picha hiyo tumeiona katika magazeti mengine ya Rais JPM akiwa na mgeni wake wa chama cha kikomunisti cha China. Waziri kukabidhi ripoti ya Makonda kwa Rais JPM ndiyo habari nyingine katika gazeti hilo. Haya, kuhusiana na ugeni wa China wa chama cha kikomunisti, China yampongeza Magufuli, yatiliana saini mkataba wa miaka 3 na Tanzania, ikiwemo kuboresha taasisi ya mafunzo ya polisi Kilimanjaro mkoani Kilimanjaro na ujenzi wa jengo la Wizara ya Mambo ya Nje. Mikataba yote hiyo ikiwa na thamani ya jumla ya shilingi milioni 704. Tugeukie sasa kurasa za michezo. Habari kubwa kabisa, Stars inahitaji kurejesha hali ya kujiamini, ni maneno ya mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania na klabu ya Genk ya Ubelgiji Mbwana Samatta, ambapo amesema ushindi katika mechi za kimataifa za kirafiki dhidi ya Botswana na Burundi zitakuwa ni muhimu kurejesha kujiamini kwa timu hiyo. Timu hiyo naam. Pichani hapo timu hiyo inaonekana ikijifua kwa ajili ya mechi hizo mbili, mtakaopigwa moja Jumamosi na nyingine Jumanne. Haya, habari nyingine anasema shilingi milioni 600 taslimu zinawasubiri washindi wa mashindano ya riadha ya mbio za nyika huko Uganda siku ya Jumapili. Timu ya Tanzania inaondoka leo kwenda huko. Haya, Mkwasa anasema akili, mawazo na mwelekeo, uzito mkubwa umeelekezwa kwenye mchezo wao na Azam, sio Alja.